Na mtazamaji wa Jambo TV, hii ndiyo nyumba ya milele, makazi ya milele ya Gardner G. Habash, aliyekuwa mtangazaji mashuhuri wa Clouds Media Group. Baada ya miaka yote 51 alihudumu hapa duniani, alizaliwa katika kijiji cha Kikelelwa na makazi yake yamekuja kuhitimishwa katika kijiji hiki cha Kikelelwa. Hapa ni nyumbani kwao, hapa ni kwenye makaburi ya familia. Mwili wake umelala hapa, hatutamuona tena, ila hadithi na simulizi zake zitaendelea kuwepo. Shughuli nzima ya mazishi katika eneo hili imeongozwa na viongozi mbalimbali wa kiimani, viongozi wa serikali, wafanyakazi wenzake, wanahabari na wadau kutoka kila kona ya Tanzania wamejumuika katika kijiji kwa ajili ya kusindikiza katika safari ya mwisho. Shuhudia shughuli nzima ya mazishi ilivyofanyika kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Niombe vijana tuliotangulia eneo la makaburi, naomba tuache nafasi. Vijana tuliotangulia eneo la makaburi, naomba tuache nafasi. Turudi nyuma kidogo. Asante, asante. Niombe turudi nyuma tuache nafasi. Naomba turudi nyuma tuache nafasi. Naomba.
Kwa Mungu Mwenyezi amependezwa kwa rehema zake nyingi kumuondoa huyu mwenzetu Gardner Gabriel Habash kutoka katika maisha haya. Sisi tunaweka mwili wake ardhini. Gardner, uliumbwa kwa udongo, unarudi tena kuwa udongo kwa udongo na mavumbi kwa mavumbi. Yesu Kristo Mwokozi wetu atakufufua siku ya mwisho.
Asante sana baba kwa upendo. Sasa wanafuata watoto ambao wataongozwa na Karen kwa ajili ya kuweka shada lao kubwa ambalo limeandikwa Dad, kwa ishara ya kuonyesha mapenzi na namna ambavyo wamempenda baba yao na wataendelea kumpenda na kumwombea huko waendako. Asante. Baada ya watoto tunaomba okay. Asante sana. Mjukuu anafuata wajukuu, tafadhali tunaomba mchukue shada hilo, na kwa niaba Karen atawakilisha wajukuu, kwa hiyo ataweka shada hilo. Baada ya wajukuu ambao wamewakilishwa vizuri na Karen, anayefuata kuweka shada sasa ni mkurugenzi wa Clouds Media Group Bi Sheba Kusaga, familia ambayo ni familia ya pili ya Gardner G. Habash. Watafata viongozi ambao uwakilishi wao kimsingi wataongozwa na Mheshimiwa Waziri Profesa Adolf Mkenda pamoja na Naibu Waziri Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma. Na baada ya viongozi ambao uwakilishi wao umefanywa vema na Mheshimiwa Waziri wa Elimu na mbunge wetu hapa pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri Mheshimiwa Mwana FA, lakini pamoja na Mheshimiwa mbunge kutokea pale Dodoma. Atakayefuata ni George Bantu ambaye kimsingi anawakilisha wafanyakazi wa Clouds Media Group. Baada ya George Bantu atafuata mkurugenzi wa ATCL Engineer Matindi. Naomba ujiandae tafadhali. Kama tulivyosikia tulipokuwa pale uwanjani, moja kati ya marafiki wa karibu sana ni pamoja na Engineer Matindi, marafiki wa karibu sana wa Gardner G. Habash, na katika kuonyesha upendo wao basi anaweka shada hilo. Asante sana. Asante sana Engineer Matindi. Na hapa wanafata asante sana Dr. Othman, asante sana IGP mstaafu na Balozi Mangu kwa upendo huu ambao umeuonyesha katika siku ya leo ya kipekee ya kumwaga mpendwa wetu. Dada Gardner G. Habash alifanya kazi, tunaomba msogee kiwa na mashada yenu. Asante sana RG Brothers, marafiki wa kweli wa dhati wa Gardner G. Habash wa nyakati zote, nyakati za changamoto na nyakati za furaha. Asante sana Adam Chomf na B12. Najua na mmezungumza mara nyingi ni kwa namna gani Gardner G. Habash amekuwa brother, amekuwa mentor na amekuwa mtu muhimu sana katika kusupport kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya na kuwaelekeza njia za hapa na pale. Leo tena mnafuata, leo tena wakiongozwa na brand manager Dahu pamoja na Gea Habib. Wakati huo Travel Partners, washirika wa kibiashara na rafiki pia wa karibu sana wa Gardner G. Habash, naomba msogee. Asante, nimemwona Eric Mashauri ambao ni mkurugenzi wa Travel Partners, rafiki pia wa karibu sana wa Gardner G. Habash. Wakati huo Queen Masanja, rafiki na mwanafamilia wa Gardner G. Habash, karibu. Wakati huo Steve Nyerere kwa niaba ya tasnia ya sanaa, tunaomba pia usogee. Asante sana Queen Masanja, Steve Nyerere. Wakati huo timu ya Clouds TV, timu ya Clouds TV naomba msogee. Clouds TV wakiwa kama familia ya pili, ukiacha familia nyumbani ya Gardner G. Habash, familia yake ya pili kwa miaka mingi ilikuwa ni Clouds Media Group na Malkia wa Nguvu kutoka Mjengoni wanawakilisha sehemu ya timu nyingine kubwa ya Clouds TV. Asanteni sana. Media Partners natambua nzima na wametengeneza shada lao kiukweli, we really appreciate, thank you so much. Huu upendo ambao mnauonyesha ni mkubwa sana. Shada la mwisho kabisa ni la familia nzima sasa ya Clouds Media Group, kwa maana wafanyakazi wote. Namuona Dr. Isaac Maro, Adam Chong tumsindikize. Familia, wanafamilia, natamani niwaone angalau watano sita. Najua nafasi yetu haitoshi sana, lakini wanafamilia tujiongee. Jose Mara, Edgar Kibwana, asante. Asante Huseni, Askof na kuona, Simple na kuona, Kidwai na kuona, Kicheko, thank you so much. God Victor, asante sana. Familia Clouds ni kubwa sana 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 sana, na hadithi yetu kwa ndugu yetu Gardner G. Habash inafanana. Ni upendo, ni upendo. Ni mtu ambaye ukiingia ndo unaanza kazi, atakuita mdogo wangu njoo hapa, utafanya hivi, pita hapa, usifanye hiki, fanya hivi, atakufundisha kazi. Na kiukweli kabisa leo tunapomuaga tunashukuru sana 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 kwa upendo wake wa dhati ambao ameuonyesha kwenye career zetu, na tunautambua mchango wake ambao ni wa maana sana na umetusaidia pia kufika hapa tulipofika. Asanteni sana, na mpaka kufika hapo tumefika mwisho wa zoezi letu la mashada. Najua katika mazingira ya kawaida kila mmoja kwa upendo aliona.